Atakapokuwa vile atakavyokuwa, bado Yesu amebaki kuwa Bwana. Hata kama ninalia sasa, Bwana Yesu amebaki kuwa Bwana. Hata kama nina njaa, bado Yesu amebaki kuwa Bwana. Na mimi bado nitaendelea na hii safari, hata kama nimeacha, Yesu atabaki kuwa Bwana. Maana kama nitatafakari ni neno, ni kwamba nikiacha bado nitatafakari neno la Bwana usiku na mchana, maana litaniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unaweza ukafika mahali na hata ninasema hakuna aliyepitia ile njia Ayubu alipitia. Je, uko na uhodari vya kutosha? Wanapokupiga mawe kama Stefano, unaweza kusimama na kusema wasamehe, maana hawajui wafanyalo. Ama tunaanza kusema hey, I bind you, I destroy you. Tunaanza kulaani kwa jina la Yesu, tunaanza kutamka mabaya kwa sababu tumewajua. Aliwaona na akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walifanyalo. Umesulubishwa na hata kanisa likaona kweli umesulubishwa. Bwana asifiwe. Likaona ni kweli, hakika amefanya, hakika ametenda, hakika ashukuriwe Mungu aonaye ndani ya mioyo ya watu na aonaye hata sirini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akasema, unayeketi mahali hapa, kuwa shujaa, moyo wa kuwa hodari na moyo wa ushujaa, maana hii safari it is not for the swift, si ya wanyonge. Hii safari si ya wanyonge. Imagine uko na ushujaa. Mtumishi wa Mungu akasema a wounded soldier. Umeumia lakini bado unasonga mbele. Umeumia lakini umekataa kugive up. Umeumia bado unaendelea. Walikuumiza akasema hauna sauti ya kuimba, bado unaimba, bado, maana si wao walikupatia uimbaji, si wao walikuita, bado uko hapo. Ukaambiwa hujui kuhubiri, bado unaendelea, maana si wao walikuita, si wao waliweka mahubiri ndani yako, ni Bwana aliweka na ukasema wacha waseme, nitasonga mbele. Bwana nipe uhodari, moyo wa ushujaa, nikaweze kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Safari hii si rahisi wapendwa. Hii safari ina changamoto nyingi, na ndio maana Bwana akamwambia Yoshua kuwa shujaa na moyo wa uhodari, kwamba hata utakapopitia yale utakayopitia, usiache kutafakari neno langu, usiache kutafakari hili neno usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akasema usiku na mchana? Maana mambo enda akaja usiku, mambo enda akaja mchana. Kuna wakati unakuwa wakati wa giza, haimaanishi Mungu hayuko pamoja na wewe. Na kipindi kikaenda kirefu, tunaambiwa kulia, unaweza ukalia usiku kucha, furaha ikaingia asubuhi. Wacha ukapokee furaha yako, maana wakati ulikuwa unalia katika usiku wako, Bwana alikuwa pamoja na wewe, naye akakwambia kuwa na ushujaa na moyo hodari, maana niko pamoja na wewe, maana nitatembea pamoja na wewe. Wakati mwingi wapendwa, unafika hali na unauliza, Mungu ako wapi? Wakati nimelia, Mungu ako wapi? Wakati nimefika pale nimefika, Mungu ako wapi? Si ati ako wapi, alikwambia kuwa shujaa, akaambia kuwa na moyo wa hodari.
Amen. Amen.
Na wakati mwingine tunafikiria niko safari hii peke yake katika maisha yako. Yeah. Wakati mwingine hata watoto uliozaa can disappoint you, na wakakosa kukutii na wakageuka mpaka ukashinda, hao watoto what is wrong with them? Bwana asifiwe. Ukashangaa watoto wangu wamefanyika nini? Ukaanza kutafuta nini kimeendelea. Hata wakati alikupa hawa watoto, endelea kutafakari neno la Bwana usiku na mchana, na akakwambia kuwa shujaa na moyo hodari hata unapolea watoto wako. Ninashukuru nenda kataja mambo ya ndoa. Ulipoingia kwa ndoa na akakwambia kuwa shujaa na moyo hodari, maana hii ndoa sio vile unavyofikiria, ina milima na mabonde, ina changamoto zake, lakini bado utabaki hapo. Unapoendelea kutafakari na neno la Bwana usiku na mchana, utaona njia ya kutokea. Bwana asifiwe. Maana hizi changamoto haziji kudumu, zinakuja kutusongeza mbele, zinakuja kutupeleka mahali.
Zinazidi zinakuja kutuinua kiwango. Hizi changamoto si bure. Bwana ako ndani ya hizi changamoto. Ndio anakwambia unaweza kuona umeumia sana, pata amani ya Bwana. Unaweza kuona umelia sana, pata amani ya Bwana. Unaweza kuona mambo yamekuwa mazito, pata amani ya Bwana. Maana Bwana anakwambia hebu kuwa shujaa katika hali yako hiyo. Bwana asifiwe. Katika maisha yako kuwa shujaa, katika nyumba yako kuwa shujaa, katika huduma kuwa shujaa. Wacha kukimbia na kusema he, sitaweza, hapana. He, kuja nikwambie, si kuhusiana na Jesus Power, si kuhusiana na wale wako hapa, sio kuhusiana na wale wako hapa. Toka uende kwengine. Shetani wa kimataifa, if it is your test, hata kule huu mtihani utakuja, uendako tena uende kawa zaidi, na ukasema afadhali nirudi paka. Bwana sifiwe. Huo mtihani ni wako. Kwa hivyo ukikimbia Jesus Power, haukimbii mtihani, mtihani wako unaenda nao. Wewe umekimbia kanisa, lakini mtihani wako umeenda nao. Pale pale utaufanya. So ni leo faulu huu mtihani ambao umepewa. Ndio maana nakwambia kuwa shujaa. Kuwa shujaa dada yangu. Kuwa shujaa my brother, kwa sababu hii safari si ya wanyonge. Bwana asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu anatutayarisha mapema. Na katika Mithali 6, na ametutayarisha mapema kweli, si uongo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho tunapitia tu ni mahali pa kupita. Mithali 6 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Ukashike haya maagizo. Kwa hivyo unapotuambia tafakari siku na mchana, anasema ulalapo hayo unayotafakari, hili neno unalotafakari litakulinda. Ukiwa katika usingizi litakulinda. Uendapo neno hili litakuongoza, na hata uamkapo litazungumza nawe. Kwa hivyo shika hii maagizo, shika hii neno la Bwana. Ndio maana anasema uwe ukilitafakari, litakuongoza lenyewe, litakuzungumzia lenyewe. Before ufike hapa ushazungumziwa. Before uje tukutane pamoja, Bwana atakuwa na neno na wewe hata kwa biashara. Maana unapoishi kulitafakari, anasema uendapo litazungumza na wewe, litakuongoza. Uamkapo asubuhi, anasema hili neno litazungumza na wewe. Kwa hivyo anasema shika maagizo. Mambo mengi yanatendeka kwa sababu tunangojea Jumapili hadi Jumapili. Tukienda nyumbani Biblia tunaweka, asubuhi Jumapili tunapangusa vumbi ndio tukuje tusikie tena ingine. Kwa hivyo tunatembea na ile tumepokea kutoka hapa, lakini hatujakaa na kusoma na kutafakari na kujua mapenzi ya Bwana maishani mwetu, makusudi ya Bwana maishani mwetu. Bwana asifiwe. Ndio maana unakuta kuna drama nyingi katika nyumba ya Bwana, na tunaomba hizo drama zikome. Wacha tukatafakari neno la Bwana, wacha likakae ndani ya maisha yetu, wacha tukalifunge kwa shingo zetu, wacha tukalifunge katika mioyo yetu na katika shingo zetu, ili mambo yakitendeka, unajua na mambo yanatendeka, unaweza kuelewa kwa nini haya yanatendeka, kwa nini nimejikuta hapa, kwa nini imekuwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yusufu ametufundisha kitu kizuri sana. Wakati ndugu zake walimchukia na hata wakataka kumuua, wewe bado hujafikiwa na bado hata hawajataka kukumaliza, bado hujafikia hapo, wakataka hata kumuua kabisa kwa sababu ya ndoto ndoto. Hey, Bwana asifiwe. Kama Yusufu angeangalia, angeanza kutafuta, kwa nini ndugu zangu wananichukia? Kwani huyu si baba yangu? Ama mimi nilikuja na mama yangu? Ama ni mtu angeuliza maswali. Lakini akaishi kutafakari neno la Bwana. Hata wakati ndugu zake walitaka kumuua, hata wakati walimuuza Maana si mke wa mfalme alibaki na nguo ya Yusufu. Atakataa aje? Atakataa aje? For sure ana exhibit. Bwana asifiwe. Alipotaka kusingizia akasema nitafanyaje hivi nimtende Mungu wangu dhambi. Hakusema nitafanya hivi maana ndugu zake hawako hapo ama nani yuko hapo amuone. Nimtende Mungu wangu dhambi. Huyo ni mtu anaishi kulitafakari neno la Bwana kwamba hata ukiwa mahali hakuna mtu anakujua, hautatenda dhambi, hautaenda kando na mapenzi ya Mungu kwa sababu hakuna mtu anakujua yuko hapo. Kwa sababu umeenda pale, umeenda na uko mbali na kanisa, uko mbali na ndugu zako, uko mbali na wazazi wako, uko mbali na yeyote anayekujua. Hautasahau kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Hili neno litakuzungumzia hata ukiwa hapo mahali, umefika mahali kwa hatari, hili neno litakuzungumzia, maana uko mahali kwa hatari, na kwa sababu Mungu atakuhifadhi, lazima neno litakuzungumzia kile cha kufanya. Kwa hivyo huhitaji kuogopa chochote. Bwana asifiwe. Huhitaji kuogopa hata pesa zikipotea, neno litakuzungumzia. Tunajua kuna millionaires ambao hawana hata shilingi kwa mfuko, but they are millionaires. Bwana asifiwe. Maana baba yao ndio mwenye fedha na dhahabu. Huyu baba tunayemtumikia ndio mwenye fedha na dhahabu. Kama baba yangu ni mfalme, hata mimi ni mfalme. Bwana asifiwe. Hata mimi ni mtoto wa mfalme, hata kama sina hata shilingi kwa mfuko, niko na vyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tutainua mkono, maana tunajua fedha na dhahabu ni mali ya Baba. We just need to download. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndo anatuambia kuwa shujaa na moyo wa uhodari, na ni kwa sababu kwamba kuna mambo mengi yanatendeka wakati tuko katika hii safari. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, tutasoma mstari wa 14. Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote wasiokaa kwa utaratibu. Tuna maneno nasema tuwaonye, na kuwaonya si kuota vidole, bali kuwaonya, unaonya kwa upendo, unaonya kwa upole. Na anasema watieni moyo walio dhaifu. Katika hii safari tunatembea na watu wasio na utaratibu, tunatembea na watu ambao ni wadhaifu, tunatembea na watu ambao ni wanyonge. Bwana anasema tukavumiliane nao, tukavumiliane nao, tuwatie nguvu ili tukaweze kusonga pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema kama ni kuwatia nguvu, tunawatia nguvu kuwashika mikono, tuwatie nguvu, tuwaambie inawezekana, songa mbele, twende, tuendelee na safari. Hata kama amefika mahali, kuna mtu anasema nimefika mwisho. Nimefika. Amefika mahali pa kukata tamaa. Mshike mkono, mtie nguvu, tembea pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Hatutawaona kama ambao hawafai, hatutawaona kama ambao wameshindwa. Sasa tuachane nao na kuwatenga mbali. Bwana anasema tukawatie nguvu wanyonge, tukawatie nguvu wadhaifu, na hata wale wasiokaa kwa utaratibu. Bwana anasema tukawaonye. Unajua, nikiangalia safari ya wana wa Israeli wakienda Misri, Musa alibebana hata na Wamisri ndani, alibebana na watu wengi, na walikuwa wengi, na wakaona Mungu akitenda mambo makubwa, wakaendelea kufurahia na kusherekea. Na ikafika mahali tena wakageuka, afadhali turudi Misri. Afadhali turudi Misri. Katika kila kundi kuna wale wa kuvunjika moyo haraka, kuna wale ambao wanashindwa na safari haraka, lakini hatutawacha, tutaenda na wao. Na wakafika mahali hata wakatengeneza ndama kwamba sasa wajie habari ya Mungu tena, wanajitengenezea Mungu wao. Hao wote walikuwa katika safari, na Musa hakusema mnabaki hapa, mnabaki hapa ninyi ambao mmetengeneza kitu kingine, sisi tunasonga mbele. Walisonga wote mpaka Fika jangwani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ninafurahi na ninashukuru Mungu, maana walioonekana wameambiwa tunasimamisha, si kwamba mnatolewa kanisani. Bwana asifiwe. Hawajaambiwa tunawatoa kanisa, bali wanasema tunasimamisha kile mmefanya, si kwamba mtoke kwa kanisa. Walijitengenezea ndama na wakaanza kuabudu, wakisema ni Mungu wao. Wakaanza kuabudu, wakasema huyu ndiye Mungu alitutoa. Na tangu wametoka hawakuja na ndama. Kwa hivyo katika safari hii kuna watu fika mahali hata kughafilika, maana mambo yamekuwa mazito, maana mambo yamekuwa magumu, na hata wakafika mahali wakaona hii safari hii hatutawezana, hii safari afadhali turudi mahali tulitoka na tukafanya kile tumezoea kufanya. Tulikuwa tunaenda chini ya mti tunaomba mvua inakuja, mvua isiponyeshe. Hapa tulipo tunaweza tukarudi, maana sasa hata maji ya kunywa ni shida, hakuna hapa njaa, hakuna nyama, hakuna sausage, hakuna chips, hakuna. Hey, Bwana asifiwe. Anafikiria nilipokuwa kule nilikula nyama vile ninataka, nilikula chips vile ninataka, nilikula vitu vitamu vitamu. Sasa hii safari nimefika, ni ugali na sukuma tu. Bwana asifiwe. Ni ile si ile ulizoea, lakini hii ugali na sukuma ni na afya. Bwana asifiwe. Hapa unapoona kwamba ni magumu, hapa ndio kuna uzima wako, hapa ndio kuna afya yako, hapa ndio kuna baraka zako, hapa ndio kuna ushindi wako, hapa ndio kuna kila kitu unachohitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa na moyo wa ushujaa. Whether yalikuwaje huko, achana naye huko, maana hayako anakupeleka mahali. Haleluya. Wagalatia 6. Wagalatia 6. Haleluya. Ndugu zangu, mstari wa kwanza. Mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mrejeshe kwa roho ya upole. That means kuna watu watagafilika, na wakigafilika tunaambiwa tukawarejeshe kwa moyo wa upole, si kwa kunyosha vidole, si kwa kulaumu, si kwa kutoa makosa, bali tuwarejeshe kwa moyo wa upole, maana kumbe kuna kugafilika katika hii safari. Na yale yote yanayosababisha kama ni kugafilika ni mitihani tu, ni mitihani tu. Sasa tunataka na kuelewa wapendwa, kwamba wakati mtu amegafilika hatutamweka kando, ambie wewe kaa hapo, sisi tusonge mbele. Anasema rejesha kwa moyo pole, ukijiangalia wewe mwenyewe kwamba usije ukajaribiwa. Haleluya. Usije ukajaribiwa hata wewe. Hii safari hakuna mtu atasema mimi nimefaulu. Hakuna mtu atasema mimi nimeweza. Hakuna mtu atasema wanaoingia katika mitihani ni wao hawajui kuomba, ni wao hawajui kusoma neno, ni wao hawajui kumjia Mungu, ni wao wanakosa katika njia ya Bwana. Hata wengine wanaanza kuona kama mtu ametenda dhambi ndio maana ako mahali alipo, ndio maana si kutenda dhambi, mitihani ni ya wote. Ndio maana anasema mkamrejeshe kwa upole, usije ukajaribiwa, maana safari hii hakuna anayeweza peke yake, ni Bwana anakusaidia. Wakati umefika kiwango fulani, jua ni Bwana amekufikisha. Ndio maana ukaonee mwingine huruma ambaye amegafilika na kumshika mkono na kumsogeza mbele badala ya kulaumu. Bwana asifiwe. Hii safari ni ngumu na hii safari ni nzito, na kwa sababu kuna mambo kama haya yanatendeka, Bwana asifiwe. Ni kwa neema tu tunaweza kusimama, ni kwa neema tu tunaweza kuomba, ni kwa neema tu tunaweza kusoma neno, ni kwa neema tu tunaweza kumwishia Mungu, ni kwa neema tu tunaweza kufanya yale yote Bwana anataka tufanye. It is just by grace. Si kwamba tunaweza, hatuwezi. Hakuna anayeweza peke yake, hakuna anayeweza haya mambo na hii safari kuitembea, hakuna anayeweza peke yake. Unapofanya vizuri, mshukuru Mungu, maana ni wewe amekuwezesha. Unapofaulu katika Haungefanikiwa, haungefika pale umefika, haungefaulu. Ni Mungu aliyekusababisha ukafaulu. Kwa hivyo tusione wale wanyonge, tusione wale wadhaifu, tukasema kama kuna mwingine nikasikia na ni mchungaji maji anasema, wewe kama uko hapa miaka 5 hujabarikiwa, uko na shida. Wewe ndio uko na shida. 5 years. Anajua maagano yako na Mungu. Anajua kile Mungu ameahidi kwa maisha yako. Anajua mipango ya Mungu juu yako. Hakuna anayejua. Kwa hivyo wewe uliye chini, shukuru Mungu, maana wakati wako unakuja. Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakufikisha pale anataka ufike. Safari hii hatuko sote pamoja. Kuna wengine wako mbele, kuna wengine wako hapa katikati, kuna wengine wako nyuma. Bwana asifiwe. Na sote tunatembea, sote tuko katika hii safari. Kwa hivyo sitaangalia aliye nyuma na niseme yeye yule ni kuomba haombi. Sitaangalia aliye nyuma na kusema yeye yule kusoma neno hasomi. Sitaangalia aliye nyuma na kusema yeye ameshindwa na safari kwa sababu njia zake haziko sawa. Maana tumejaa kujaji. Bwana asifiwe. Lakini hivi sasa tunatambua kwamba hata aliye nyuma ako na Mungu, aliye hapa katikati ako na Mungu. Ni kwa sababu majira yake na Mungu huenda kawa haijafika, ama kuna sababu ya Mungu kumleta pole pole, maana Mungu ana makusudi mema kwa ajili ya kila mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Bwana Nehemia 9. Kwa hivyo tukawe na ushujaa katika safari hii. Jaa ushujaa, moyo wako ukawe hodari. Utapata majeraha ya moyo kweli, yatakuja, lakini acha moyo wako ukawe shujaa, ukawe na uhodari. Hata majeraha yakikupata, anayeponya majeraha ako pamoja na wewe, atayaponya na utaendelea na safari. 9 mstari wa 20. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Bwana ametupa roho wa kutuelimisha, na huyu mwalimu tuko naye, na hata tunaimba nyimbo kwamba yeye ndiyo mwalimu, yeye ndiyo mwalimu. Huyu mwalimu si mwalimu tu kwa wimbo, bali ni mwalimu kikweli. Bwana asifiwe. Alitupatia huyo roho ambaye ni mwalimu. Ndio maana tukimsifu Mungu hapa, Roho wa Mungu akiwa hapa anatufunulia mambo mengine, anatufundisha mambo mengine. Ukiomba, Roho wa Mungu anakufunulia yaliyofichika, anakuelekeza, anakufundisha, anakupatia njia ya kuendea wakati wote mambo yanapokuwa mazito ama hata yanapokuwa mazuri. Najua watu wengi hupotelea mambo yakiwa mazuri, lakini ikiwa mazito, kila mmoja ni mteule. Bwana nikumbuke, tutapatikana kesha, tutapatikana kwa ibada, tutapatikana. Wacha Bwana atukumbuke. Hata yeye mwenyewe anajua I'm very busy. Hata mwenyewe anajua. Tena hata mchungaji anajua ile biashara siwezi kuiacha wakati kama huu, ndio imeanza, ndio inapanuka. Kwa hivyo siwezi kutoka wakati kama huu. Huyu Roho ni mwalimu. Hata wakati mambo yanapiga vigelegele, wacha mwalimu wako ili usije ukapotelea mahali. Kuna watu Mungu amewakumbuka na wakarudi kwa ulevi. Wengine Mungu akawakumbuka na wakaenda kuoa mke wa pili, akatoka kanisani. Mwingine Mungu akamkumbuka na akasahau ibada. Pale alilia machozi, Bwana akamkumbuka na akasahau. Na sasa anatafuta kanisa la matajiri, maana hili kanisa halina matajiri. Haleluya. Anatafuta pale tunapaki magari na tunakunywa chai. Baada ya ibada anaenda huko, maana sasa si wa klasi yenu. Akasahau Bwana alimuinulia hata kwa mavumbi, na akasahau hapa ndo alilia machozi yake, na Bwana akamwinulia hapa. Sasa hii anatafuta mahali a Glass Cathedral. Bwana asifiwe. Kanisa ambayo ina heshima. Hata nikialika familia, nasema hapa ndipo naabudu. Hii kanisa na hii kanisa. Akasahau lile ni jengo. Lile ni jengo tu. Lakini je, Mungu yuko hapo mahali?
Maana tunaweza kuwa hapa kwa mchanga na Bwana yuko pamoja na sisi na mambo makubwa yanatendeka. Watakuniambia mtu akienda kwa hiyo kanisa kama Yohana Mbatizaji, hata ushers hawatamkaribisha kwa kanisa. Si atawekwa kando kwanza. Maana amekaa aje? Anavaa ngozi, hata pengine nywele hajachana, hayuko smart. Lakini amejaa Roho wa Mungu, amejaa anointing. Akienda kama kanisa hilo, sasa akuje hapa tunampatia kiti vizuri. Bwana asifiwe. Akienda hapo hata ushers watamweka kando, atafutie nguo abadilishe kwanza, ndio aingie kanisani, aonekane presentable. Presentable before who? Presentable before men ama presentable before God. Unajua unaweza kuwa huna nguo lakini you are presentable before God. Bwana asifiwe. Mbele za Mungu unafaa. Mbele za Mungu wewe ndiye mtu after the Lord's heart. Mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaishi tu kutafakari, kulitafakari neno la Bwana. Amesema huyu Roho mwema ni wa kutuelimisha. Tunahitaji Roho azidi kutuelimisha hata wakati tunapokosea, azidi kutuelimisha. Wakati tunapolemewa azidi kutuelimisha. Tutakapoingia vitani azidi kutuelimisha hata katika vita vyetu, ili Bwana akatukuzwe. Wakati mambo yanaenda vile yanaenda, Bwana akatukuzwe na Bwana akainuliwe. Katika matatizo yako wacha wakamwone Bwana. Katika hali zako wacha wakamwone Bwana. Tatembea kwa miguu, wacha wakamwone Bwana. Katika kutembea kwako, Bwana asifiwe, wacha watu wakamwone Bwana. Kwa hivyo tukazidi kulitafakari hili neno. Anasema usiku na mchana, na ukajae moyo, ukajae shujaa, na moyo wako ukae hodari, kwamba itakapofika huu ni mtihani, ni wa kupita. Sitapotelea kwa mtihani, sitashinda katika mtihani, nitaushinda, maana ninaye Mungu na ninajua vile neno linasema kuhusiana na hali yangu pale nimefika. Bwana asifiwe. Na katika hali hiyo jina la Bwana litaendelea kutukuzwa, tutaendelea kusonga mbele bila drama nyingi kanisani. Bwana asifiwe. Na wanaokuja wengi wanakuja. Hii kanisa ina watu wengi sana, hata hawatoshi tayari. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi sana kwa hii nyumba ya Mungu na hata hawatoshei, ni wengi, mpaka wengine watakaa nje, wengine watakaa kwa balcony, hawatatoshea. Hapa bado tutahitaji kupanua kanisa. Kwa hivyo tunajitayarisha. Mambo yanapoenda vile yanavyoenda, kuna kitu Bwana anatuandaa kwa ajili ya hiyo. Kuna kitu Bwana anaandaa. Si bure kuyumbayumba, si bure yeye anatokea, si bure. Hebu jitayarishe kuwa na ushujaa na moyo hodari, kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anataka ukafike. Bwana anakuinua kiwango. Si mitihani tu, si mambo tu, bali kuna mahali Mungu anakupeleka. Wana Jesus Power, kuna kitu Mungu anatenda katika nyumba hii, na ndio maana kuna ona mambo yanakaa yanakaa, tunaona mambo yanaenda yanaenda. Usijali kile kinaenda na kinakuwa. Kuwa na uhodari na moyo wa ushujaa, maana kuna kitu Mungu anaandaa kwa ajili ya Jesus Power. Bwana asifiwe. Wakati wakivuka ng'ambo, waliingia kwa mashua na wakavuka, lakini kabla hawajavuka bahari ikainuka, mawimbi ikapiga, mawimbi ikafanya kile imefanya, na wakajaribu. Waliokuwa ndani ya mashua wakajaribu kung'ang'ana na bahari, lakini hawakufaulu. Ilibidi wamwamshe Yesu, ilibidi wamwite, wamwambie Bwana, hujali tunaangamia. Na walitembea na yeye na aliona kila kitu alifanya, lakini ilibidi wamwamshe. Na kumbuka mashua iliyopigwa na mawimbi si zile mashua zingine, bali ile iliyokuwa na Yesu ndani yake. Kwa hivyo wana Jesus Power, Yesu yuko mahali hapa. Kile kinatendeka, mashua hii inapigwa na mawimbi, si kwa sababu gani, ni kwa sababu tunaenda to another level. Tunavuka ng'ambo, tunavuka ng'ambo. Na kwa sababu tunavuka ng'ambo, ndio maana mapigo hii Yesu wetu yuko, tusing'ang'ane na bahari. Bwana asifiwe. Bahari hata haina hatia. Upepo ndio unasukuma bahari. Ule upepo ndio unapiga bahari. Na Yesu alipoinuka akasema, alikemea upepo.
Maana upepo ndio uleta matatizo kwa bahari. Kuna mtu anapata ufunuo. Kuna mtu anapata ufunuo. Upepo ndio ulikatiza bahari. Bahari ilikuwa shwari, haikuwa na shida. Sasa Yesu alipoinuka, yeye alikemea upepo na akaambia bahari tulia. Bwana asifiwe. Sasa hatutang'ang'ana, maana wale waliokuwa kwa mashua, wapendwa waliokuwa kwa mashua waling'ang'ana na bahari sana, na mpaka wakashindwa, wakasahau si bahari ni upepo. Haleluya. Kwa hivyo hatutaendelea kung'ang'ana na bahari. Yale yanayoinuka tutaendelea kung'ang'ana nayo, bali tunang'ang'ana na upepo. Tutakemea upepo unaotatiza bahari ambayo inaleta matatizo yale yako. Bwana asifiwe. Tunakemea nini? Upepo ambao unapiga, unatatiza bahari mpaka inatatiza mashua hii. Upepo ndio tutadili nayo. Tunadili na enemy ambaye anasababisha yale ambayo yanatendeka. Na kwa sababu hiyo Mungu ametu.
Kuna watu wanahitaji kufunguliwa ng'ambo ile. Kuna watu kuna kiwango Bwana anatupeleka.
Kwa hivyo wewe unaona mambo yanatendeka tu, mambo yanatendeka, usilaumu mtu, acha kulaumu watu. Kemea upepo.
Acha kuona fulani, kemea upepo. Acha kuona kina nani, kemea upepo ambao unatatiza hawa ambao
wanasababisha matatizo. You deal with the enemy. Unajua shetani haji kama shetani. Shetani anaingia kwa mtu. Bwana asifiwe. Na anafanya kile alichofanya, anataka kufanya na anaondoka. Kwa hivyo tunakemea adui ambaye anasababisha bahari inaleta matatizo, inayumbisha
yumbisha mashua yetu. Na tunapokemea upepo unaposhindwa, bahari inatulia
na tunavuka ng'ambo. Na hata kuwe nini, ng'ambo tunavuka.
Hata kutendeke nini, ng'ambo tunavuka. Ushindi tuko nao, tunavuka ng'ambo.
Aliye ndani ana uwezo hata kukausha bahari na tukatembea, lakini hata kausha bahari, hii bahari tunaitumia kutufikisha ng'ambo.
Na kwa hivyo tunavuka.
Kwa hivyo tuko njiani. Wewe ambao umeumia, kuna mahali Bwana anakupeleka. Wewe ambao umelia machozi, kuna mahali Bwana anakupeleka.
Kwa hivyo shukuru Mungu kwa sababu si bure umepitia kile umepitia, ni kwa sababu ya kuvuka ng'ambo.
Na tunapovuka ng'ambo, usibaki, tuvuke ng'ambo pamoja na wewe. Ufikie pale Bwana anataka ufikie, maana yeye amesema twendeni.
Na kwa sababu amesema twendeni, tutavuka, maana ametuhakikishia na Kwa hivyo ng'ambo tunavuka, kile kiwango tunaenda pale Bwana anataka tufike, tutafika.
ako pamoja nasi.
Kwa hivyo usisumbuliwe na yale yanatendeka, usisumbuliwe na yale yamekujia, usisumbuliwe na yale yamesababisha kile ambacho umepitia. Ni kwa sababu unaenda ng'ambo, ni kwa sababu unavuka.
Bwana asifiwe, tunavuka. Bwana Jesus power. Watu wakitoka wakienda, tukibaki wawili watatu,
bado tunavuka.
Na tukishavuka watarudi. I tell you, watarudi.
Kwa hivyo tuko safari ya kuvuka ng'ambo. Katika huduma yako unavuka ng'ambo. Katika biashara yako unavuka ng'ambo. Katika kazi ya mikono yako unavuka ng'ambo.
Hautavuka wewe alafu uache biashara yako nyuma.
Hautavuka uache watoto wako. Unavuka na watoto wako, unavuka na ndoa yako, unavuka na kila kitu chako. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo tumshukuru Bwana kwa kile kinatendeka, maana si bure. Ni mashua tu inapigwa. Na kwa sababu mashua inapigwa, uzuri ni kwamba Yesu ako ndani ya hiyo mashua. Unajua zile zingine kwa sababu hakuna chochote, hazikuwa zinapigwa. Si wamesema mashua zingine zilikuwa, lakini hii iliyokuwa na Yesu ndiye ilipigwa, ndiye mawimbi ilipambana, lakini hawakufaulu. Maji yaliingia yakatoka. Yesu akasema hebu,
akakemea upepo, akaambia bahari itulie, na ng'ambo
walivuka, hata kama adui hakutaka wavuke. Hii si about adui, either atake asitake, ng'ambo tutavuka. Akubali akatae, ushindi tuko nao.
Aliye asilie, ushindi tuko nao. Na huko Bwana anaahidi twende, tunaenda, tunavuka. Whether amekubali ama
hajakubali, it is not our business. Yetu ni kwamba tunajua tunavuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Bwana ameandaa kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya wa Jesus Power, maana kuna kiwango mahali Mungu anatupeleka. Na ndio maana unakuta hizi zinatendeka tendeka, yale ambayo yanakuja tu around.
Forget about. Yanawezekana kama mazito. Si mazito, madamu Yesu yuko pamoja na sisi.
Maana atatupigania na atatushindania. Simama kwa miguu yako.